Huu msiba umekuwa mkubwa tofauti na matarajio yangu. Msiba huu umekuwa na sauti kubwa kuliko sauti ya vigelegele na ngoma. Licha ya watu kudemka mpaka kuvunja nyonga zao, bado taswira maiti inawazidishia maumivu. Nani atalipa gharama za machozi ya mamba ambao maisha yao yanategemea swala wanywao maji, ila hali simba ameshawamaliza huko mwituni? Samaki nao wanacheza ngoma ya maumivu wakiwa hatiatini kuhofia kumalizwa na wavuvi watumiao mabomu. Deni la tumbo nalo linatusakama. Licha ya kuwa nilikula asubuhi, mchana linataka tena na jioni lanivuta shati ikitaka ninachokiita haki yake. Mkate pekee mkavu wa ngano nyeusi nilionao unatazama kwa mate churuzika na wanangu, huku chemba jirani yangu anayenidai ikizidi kunipiga mashuzi ya masimango. Milio ya kelele za watunishao misuli nayo inasikika sambamba na nyimbo zisizo na kitikio kutoka kwa wanaowahubiria. Bora niamshe wanangu kabla ya kijumba hiki hakijavunjwa na lile tingatinga linalokuja kutengeneza barabara. Ndiyo, kiongozi wetu kasema wanataka kuleta lami ili nasi tuwe kama mjini. Faraja kubwa kwa magari, lakini kilio kwetu ambao hatujalipo fidia na hatujui ni wapi tutahamia. Huyu mwanangu mdogo anasema anataka kusoma shule ya kupelekwa kisha kurejeshwa na basi kama mtoto wa jirani yetu Junior. Kabla sijamjibu, nachukua sindano yangu ya kushonea nguo na kujaribu kushona kanda mbili yangu iliyokatika. Paka ananicheka na kunishauri bora tushirikiane kutafuna panya kuliko ujinga ninaojaribu kuufanya. Maisha ni kama sanamu la chuma, kadri unavyojaribu kulipiga ndivyo unavyolikaribia kaburi. Babu aliniambia kuwa ili uhai wangu uwe mrefu nipunguze kuuliza uliza maswali, lakini swali langu ni moja tu. Hivi kwa ukubwa na utajiri tulionao au tunaoambiwa tunao nyumba hii, sisi wa kulala na njaa kweli? Ah, basi tule tu. Hayo magari wacha waendelee kupanda akina baba na mama Junior. Jirani yangu Mpudi kaanua matanga mkewe majuzi. Nilipokwenda kumpa pole kwa ukiwa anaouanza, ananiambia kuwa walau waombolezaji walipokuwa nyumbani kwake alikuwa na uhakika wa kupiga rakaa tatu, lakini hajui hata kama achague nini, kumkumbuka mkewe au kufikiria bili ya maji, umeme au mkate usiojulikana utapatikana wapi. Wakati unapokuwa na tumbo la kuaibisha, usijaribu kucheka au kufanya vishindo, maana kila mtu atasimulia namna anavyojua njia yako ya kutokea. Ukiona nyoka anaomba kuwa mkunga, ujue ngoma ya sumu imemshinda. Mwisho wa hii ngoma ni lini?